Oicha ni kijiji kinachopatikana kilomita takribani 20 kaskazini mwa mji wa Beni, jimboni Kivu Kaskazini, mashariki mwa DRC. Wakimbizi kadhaa wa ndani walitoka sehemu mbalimbali kuja hapa Oicha wakikimbia mashambulizi ya waasi wa ADF. Kasoki Kavota Genozi, makamu kiongozi wa wakimbizi hawa, akielezea changamoto waliopitia.
Nilikimbiaka kutoka Mandumbi, kulikuwaka vita ya wa ADF, walitukimbiaka ako na biku na katakata watu na mpanga, njo tukaji protéger juu tusikatiwe na mpanga, njo tunafika Oicha na tuko nakimbia na migulu. Tulipitizaka shida ya kuloana, tulikimbia kwanja mumuvua, tukasikia njala na watoto wakapotea na wengine wakafariki kunjia juu ya buchoko na banusu wakafika Oicha.
Shirika la UmojawaMataifa la mpango wa chakula duniani WFP linahudumia wakimbizi na kuwapa msaada wa chakula kijijini Oicha na kando kando ya eneo hili. Kasoki Kavota akiwa mmoja ya waliopokea msaada wa chakula anatoa shukrani kwa WFP.
Hapa Oicha tulifikia kwa masite, njo kutoka masite leo tuko naishi tu njala, njo tunashukuru leo PAME inatuletea chakula, tushanja kula, walituletea chuvi, wanatuletea mafuta arina, wanatuletea maragi, wanatuletea na kaunga. Njo leo tunashukuru sana, tuko nakula, watoto wananja shiba mzuri. Tunapata chakula itatusaidia masiku za kutosha kabisa, inatuletea chakula mzuri sana. Kandite nyeko sifiza.
Kwa upande wake, Kakule Misoni ya Achenga, baba ya watoto 6, akielezea umuhimu ya msaada huu katika familia yake.
Bo, wakati nimepokea msaada ya PAME ninajisikia vizuri. Ya kwanza nimeona ina réduire dépense yangu kama baba wa nyumba. Dépense yenyewe ningekuwa nikifanya kwa kila siku na kwa kila juma imerudia chini sana, kwa sababu nimepata chakula ambayo nimeona inaweza kunisaidia muda wa siku 25 hata muda wa siku 30, na inaonesha kama ekonomia yangu inaweza panda kwa sababu nimepata PAME amenisaidia na chakula, na hivi watoto ninaona kama hawana tena shida ya kusema wakati papata fika kunyumba njo chakula itakuya. Chakula déjà tuko na dépôt ya chakula yenye iko tayari, nitoke ama nifike nichelewe kufika kunyumba, mama na watoto wako tayari kutayarisha chakula kwa muda unaostahili. Na ndiyo maana inakuwa furaha yangu kubwa sana kuona PAME anakuya kutusaidia, anakuya kunisaidia kama mimi mzazi binafsi. Ile ndiyo kabisa ninatoa kama shukurani.
Nikirejea kwake Kasoki Kavota, nikamuuliza anatoa wito gani kwa shirika la WFP, anasema
Antuka nashukuru PAME kutuletea chakula. Tuko naikula vizuri. Sasa sie huku kwetu tunazoea kukula bugali ya bunga, swate mchele na ingine wanapasha tuletea franga, na franga tatusaidia kumabezwe za kunyumba. Unapasha nunua chakula ingine, napasha kusaidia kusomesha mtoto, inapasha kusaidia kwenda kudawa, inapasha kusaidia kuuza vitu vya mnyumba, inapasha kusaidia vile kuhibezoe ingine ya mutu kunyumba.
shirika la WFP lilipatia kila kaya ya mkimbizi hapa Oicha kilo 1 ya chumvi, kilo 72 za unga, lita 5 za mafuta na kilo 25 za maharagwe. Tukumbuke kwamba DRC ni mojawapo ya nchi zenye mahitaji makubwa ya kibinadamu duniani. Migogoro ya vita na mashambulizi ya waasi mashariki mwa taifa hili yamefanya wakazi kadhaa kukimbia makazi zao zaidi ya miaka 25 sasa, na migogoro hiyo inachochea changa la kibinadamu. Kutoka Beni, jimboni Kivu Kaskazini, mashariki mwa DRC, mimi ni George Musubao, UNNews.